Unaenda hauonekani, siku zinaenda hauonekani, hata miaka inaenda hauonekani. Rudi nyumbani, baba anakutafuta, uko wapi? Baba anakutafuta, rudi nyumbani.
Ni wewe mwanangu? Karibu sana. Ulipotea muda mrefu mwanangu. Unapokuwa kichaa ulipotea. Nilikutafuta nilishindwa. Umetokea kona zipi mwanangu? Mungu yupo duniani. Umeonekana nyumbani, karibu.
Sasa mzee, nimekuja hapa na najua mambo ambayo tumepitia hapo nyuma. Kijana wetu hapa Silas alikuwa amepoteza mwelekeo, yani alikuwa amekuwa chizi. Kwa hiyo mimi nilikuwa rafiki yake wa karibu, kama rafiki wa karibu sikupendezwa na hiyo hali. Kwa hiyo nijitahidi kwa hali na mali angalau kumuokoa rafiki yangu, maana ilikuwa ni hali ya ghafla. Hali hiyo ambayo yani ilijitokeza katika nyakati ambayo yani kila mtu hakutegemea. Mpaka tukawa tunajiuliza huyu mtu amepatwa na nini? Kwa hiyo niliamua kuzunguka sehemu tofauti tofauti na kuomba ushauri kwa baadhi ya watu, lakini nikaona jambo moja ambalo linaweza likamuokoa huyu kijana ni kwenda kwa mchungaji, ambaye mchungaji mwenyewe huyo hapo. Kwa tumeshirikiana naye vikubwa sana mpaka huyu mtoto wako ameweza kupata nafuu. Huyu mchungaji amefanya kila namna, amemuombea mpaka kijana wetu amepona. Kiufupi, kijana wetu inaonekana kulikuwa na nguvu ya upande wa pili, tukiachana na nguvu ya Mungu, kulikuwa na shirki ndani yake. Kwa hiyo ni baba mchungaji amemuombea. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru Mungu kumsaidia Silas mpaka amepona. Kwa hiyo mzee, tuko pamoja. Yeah. Ndio hivyo kiufupi, yani mazingira yako kama.
Sasa ni jioni, jua linazama. Sasa ni jioni, jua linazama. Hata ndege wanarudi kwenye viota vyao.
Oya mwanangu. Niaje? Mwanangu imeshanuka, kimeshanuka.
Niaje babu, mbona makelele?
Kimenuka nyumbani, kimenuka.
Mwanangu, mbona oya oya nyingi haraka haraka kama zote, kulikoni?
Yule chizi nyumbani ameshapona. Yaani Silas amepona kabisa. Uchizi umemtoweka.
Mbona mwanangu shaanza kuleta miusha, anaponaje kirahisi hivyo?
Na mimi sielewi, yaani mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa. Sielewi si ameponeje.
Hebu bonga moja hapo tulize hasira. Shaanza kunizingua zingua asubuhi yote hii.
Sasa ni jioni, jua linazama. Sasa ni jioni.
Oya mwanangu, ngoja nikamwambie Dingi kule nyumbani.
Oh. Kama vipi kachonge naye?
Ameshaona kwamba masuala haya yashaanza kuleta mieyusho mieyusho. Ngoja nikachonge na Dingi kule.
Haina shida. Nipe mrejesho.
Oya mwanangu, sija. Usiwaze.
Kijana, asante sana. Mungu akulinde. Mungu akubariki.
Amina.
Kwa watu uliomsaidia mwenzio.
Ndio.
Nashukuru aliondoka muda mrefu. Baada ya kuuma nihangaika mpaka kwa waganga huko Sumbawanga. Nimehangaika, nimekuja mpaka Tanga. Ameombea vitu vya ajabu, amekula vitu vya ajabu lakini hakupona. Hatimaye aliondoka kijana. Nakushukuru sana kwa Mungu aliyekupitia, lakini ukamuona mwenzie kama rafiki. Mchungaji, Mungu akuweke na Mungu akulinde sana. Hii kazi hii Mungu akubarikie sana sana sana. Umemwokoa kijana wangu. Nashukuru. Kijana alipotea. Aliyekuwa amempoteza ni mzazi mwenzangu, alikuwa anatafuta mtoto wake. Mzazi mwenzangu alienda kwa mganga akamroga kijana. Nashukuru mchungaji kwa kuwa sasa umemwokota kijana wangu huko, ikaonekana umekuja naye hapa. Nakushukuru, karibu. Kijana naona amekuwa mzima. Kijana, pole kwa mahangaiko yote uliyohangaika mwanangu.
Asante sana.
Mwanangu, tulikuwa kwenye mambo mazuri. Nitaka kupata mkamwana kutoka kwa mzee mwenzangu Beseni.
Kitendo hicho kufanya Mbeseni nashangaa sana. Lakini Mungu atatulipa. Mungu mkubwa atatulipa. Nashukuru sana mwanangu, umeonekana. Nimekuona kwenye anga hizi, hapa ndio kwenu mwanangu. Karibu. Baba yako niko mzima, mama yako yupo. Tuendelee kuhangaika maisha ya kila siku mwanangu. Najua ulikuwa mpiganaji, ulikuwa mchapanaji. Kwa kuwa sasa umeonekana, najua akili yako imetulia mwanangu. Tumshukuru Mungu kwa pamoja. Asante mwanangu. Asante mchungaji.
Kinachotakiwa ni maombi na silaha hapa duniani yote ile, si eti mabunduki nini na nini ndio silaha. Silaha ni maombi. Ukimwamini Mungu kwamba ni Mwokozi katika maisha, mimi nafikiri kabla ya kuachana tuombe kwanza Mungu. Tujikabidhi kwa Mungu.
Sasa ni jioni, jua linazama. Sasa ni jioni, jua linazama.
Na wewe vipi? Mbona leo una haraka haraka sana?
Huu mguu ulikuwa kuja huko nyumbani mzee. Yule mtoto wa mzee Mgawe kishapona mzee.
Yule chizi? Yule mtoto wa mzee Mgawe kule chini, yule chizi yule. Hapone lile libongolala lile. Juzi nimelikuta hapa jalalani hapo. Linakula mpaka mavi kabisa. Haliwezi kupona, acha masiala mwanangu.
Sasa mzee, kama uamini twende tukamwangalie. Twende tukamuone.
Yule hawezi kupona kamwe. Nimeingilia kati mimi mwenyewe kwa mguu wangu. Nikaenda kwa mganga UTI. Nikamwambia hivi, mganga UTI, naomba fanya yako. Na asije kupona mpaka nitakapoamua mimi. Uje utegue mtego utakaoutega. Hawezi kupona.
Sasa faza, mimi nishakwambia akishapona yule kijana. Twende tukamuone sasa hivi yani. Kishapona yule kijana. Mimi mara zote mzee waga uniamini, ndo nakwambia hivi kashapona.
Kama vipi mwanangu, twende tuongozane tukamuone.
Okay, fresh. Naweza kwenda.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Asante e Mungu kwa kuwa muda huu umetufikisha mahali hapa ndani ya malango haya. Ninaomba e Mwamba uzima, nguvu zako zipate kutawala ndani ya muda huu. Zipate kutawala ndani ya mjengo huu e Kristo. Tazama e Mwamba uzima, hii ni familia ambayo ilijaa mikosi mingi na baraa. Lakini kwa kuwa ni Mungu umeenda e Mwamba uzima kutusawazisha sisi watoto wako, na umeenda e Mwamba uzima kutulinda sisi watoto wako, na umetukarimia sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninaenda kinyume kabisa na nguvu zote za giza na majini na mapepo ya baharini. Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninaita uwepo wako ndani ya malango haya. Ninaita nguvu
Mbona mambo yanagoma hapa? Shida nini? Mbona vitu vyangu haviendi? Mizimu, kuna nini? Mbona sielewi kwenye kilinge changu, mambo yamegoma kabisa. Ndiyo maana kuna kambwa kananichungulia. Sasa nakupatia dawa yako. Tatizo dogo sana hilo kwangu, tatizo dogo. Jaga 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 jaga, jaga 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 jaga, jaga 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 jaga, jaga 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 jaga.
zako ndani ya malango haya. Ninaita ulinzi wako ndani ya malango haya. Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Wote tuseme amen.
Amen.
Karibu mzee. Karibu kiti.
Wewe mzee Mbeseni, umekuja kufanya nini kwangu hapa? Wewe ulishamroga mtoto wangu, unataka kuniroga na mimi?
Tulia. Huwezi ukajua amekuja kwa nia ipi. Ngoja tumsikilize kwanza. Tuangalie amekujeje kujeje.
Unaona? Kwa hiyo ukipaniki, huenda mtoto wetu asingepona. Kwa sababu amani ikitawala, hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana. Naomba ngoja kwanza tumsikilize.
Jua linazama, sasa ni jioni, jua linazama.
Aya we.
Oya mwanangu, shida nini? Ni luku?
Hapana.
Umeme?
Ni mota inazingua, haina hata mwezi.
Aya. Unapata shida nini mwanangu, kuhangaika kwenda kununua vifaa vya mashine mbali, wakati jibu ni Tefa Electrical Contractor, ndio wauzaji bora.
Ni kweli kwamba Tefa Electrical Contractor ni wauzaji bora wa vifaa vya mashine kama vile mota, control starter, vipuli vya mashine ya kusaga na kukoboa, vipuli vya mashine za alizeti, vinu vya kukoboa na kusaga, chekeche za kusaga na kukoboa, mikanda original na vifaa vingi vinavyohusiana na mashine. Sasa Tefa hawajaishia hapo tu. Tefa Electrical Contractor wanakuletea taa za kisasa zenye ubora kabisa, pasi za umeme, kebo pamoja na swichi, wireless za umeme aina zote, contactors pamoja na hita za umeme. Tefa Electrical Contractor tunapatikana Mlo, tunakaribiana na jengo la Muhindi. Wasiliana nasi kwa namba 0754 64 67 31.
Tefa Electrical Contractor, hapa ni nyumbani.